Katika shida na pasipo kujua. Sikia, kuna kitu Mungu anaweza akavumilia, anaweza kuvumilia kila kitu, lakini kuna kitu Mungu kamwe anashindwaka kuvumilia. Anashindwa kuvumilia kitu gani? Mungu anashindwa kuvumilia ni kwa yule mtu ambaye anaweka naziri, anaweka naziri kwa Bwana, anasema ya kwamba mimi Bwana nina haja hivi, niko nikiisha masomo nitafanya hivi, nitafanya hivi na nitakufanyia hivi. Na Mungu unapofanya naziri na yeye, iko vigumu Mungu ashindwe kukutimizia, sababu Mungu anapendeka kutendea mtu ni pale kuko naziri. Hakuna kitu Mungu anapenda kama vile kuwa na faida katika maombi yako, na hasa maombi gani? Maombi ya naziri. Jueni kanisa ya kwamba unapofanya naziri mbele ya Mungu wako, ujue ya kwamba wewe unaweza ukasahau, lakini yule uliyemtilia naziri kwa siri, ijapokuwa ilikuwa ni kwa kitanda, ijapokuwa ilikuwa ni muwese au mchumba peke yako na hakukuwa mtu, ulikuwa unajisemea, umekwisha jifunika kitaa kikwembe sababu ya magonjwa, ulisema nini? Sikia, Biblia inasema hivi, unapoweka naziri kwa Bwana Mungu wako, ujue ya kwamba uwe haraka kuilipa. Sababu ni gani? Kitabu ya Kumbukumbu ya Torati sura ya 23 mstari wa 21 mpaka 23, Biblia husema ya kwamba unapoweka naziri kwa Bwana Mungu wako, ujue ya kwamba Bwana Mungu wako eko anatazamia uilipe. Sababu ni gani? Usipolipa kwako inakuya ni deni. Kuna watu wanaweza kujiona hapa duniani ya kwamba sina deni, na kumbe ana deni. Deni alilo nalo ni gani? Ana deni na Mungu ambaye alimtilia naziri. Sababu ni bora uwe na deni na watu wa dunia, uwe na deni ya nchi, uwe na deni ya watu, lakini usikuwe na deni na Mungu. Sababu ni gani? Bwana wa majeshi anasema ya kwamba unapoweka kiapo, unapoweka naziri, sababu ya shida, ulikuwa mshida, ulikuwa magonjwa, ulikuwa uko tasa, ulikuwa una kazi, ulikuwa maskini, ulikuwa mkosefu, ukaweka naziri, Baba ukinisaidia mimi nitafanya hivi, mimi nitafanya hivi. Uko na bisema, uko na salia ya kwamba ni muzaa. Oh, pembeni kuna Mungu ambaye alelaki juu ya maombi ya mtu mwenye alifanya kwa njia ya naziri. Mungu anaonaka deja ya kwamba kuko entere yake, sababu Ana alitia kiapo kwa sababu ya naziri, akasema, Baba, kama utanifungua tumbo, tumbo ambao haibebe mtoto, ikibeba mtoto, ule mtoto atakuwa siku zote kumadhabahu, atakuwa anakutumikia Baba. Biblia inasema Gabrieli akaenda akafikisha habari. Hamuna habari? Asema hatuna habari. Kuna nini? Gabrieli anabambia ya kwamba kudunia Maria anasema, anatia kiapo, anatia naziri, anasema hivi, tukimpatia mtoto Ana, tukimpatia mtoto, mtoto akiingia kwa tumbo, yeye yule mtoto atakuwa anatolewa madhabahuni, atakuwa mtumishi wako, atakutumikia. Biblia inasema tumupatie haraka sana. Maombi ya naziri unaweza kuisema wewe unazania inapita, kumbe ni convention au kuifanya na mtu kudunia. Ile convention uliifanya na Mungu wa mbinguni, na kama Mungu anaweza kukusaidia akufikishe kwenye ulipenda kufika, akupatishe kenye ulikuwa unakikosa, akuoponyeshe kwa magonjwa ulikuwa nayo. Mungu iko anatazamia kulipwa, sababu anasema unapoweka naziri ujue ya kwamba inakuwa ni deni. Sitaacha kuidai, nitaidai mpaka kwa nukta ya mwisho. Si mtu wa duniani, lakini mbingu itajiokipe na wewe. Sababu ni gani? Anasema hivi, Nitakapoidai kama hailipwe nitakuua. Haleluya! Anasema itakuwa dhambi kwako, na usisahau ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Kuna watu wanakufa leo, si sababu wako na deni na watu, si sababu walozi waliwaloka, lakini sababu ya kiapo cha naziri ambao walikifanyaka na Mungu. Hebu ndugu yangu, ulipokuwa mgonjwa ulisemaka nini? Mkitanda cha hospitali, e Mungu ukiniponya nitakutolea, Mungu ukiniponya nitakufanyia. Ulipokuwa hauna kazi ulisemaka nini? E Mungu wangu ukinipa kazi, wakiniacha kukazi, nikipata diploma, nikipata hapa kui election nitafanya hivi, nitafanya hivi, Mungu nitakufanyia. Mungu alibakia anaandika na alikusaidia kwa shida ulikuwa nayo. Ulikuwa na mimba au kuwa unajua kama utazaa, ulifanya nini? Unajua chenye ulisemaka juu ya watoto yako, unajua chenye ulisemaka wakati ambao ulikuwa huyaolewa wala kuoa, ulisemaka nini juu ya masomo ulikuwa nasoma, ulisema nini kusudi Mungu akutendee? Na wakati alipokutendea, kwa nini hauko mwaminifu? Unajua ya kwamba inabakia ni deni. Ni afadhali uwe na probleme na batu ba dunia, Mungu atakusemea, lakini ukawa na probleme na Mungu kwa njia ya bisemasema. Biblia inasema nini? Ni afadhali usingelisema kuliko kusema na badala utimize. Itakuwa ni deni, na kama inakuwa deni hauilipe, kwako itageuka kuwa dhambi. Biblia inasema nini? Tamaa ikikomaa inazaa dhambi, na dhambi inapokomaa inazaa nini? Mauti. Kuna watu ambao tunawalilia leo sababu ya kile balikisemaka, si mbele ya batu, lakini mbele ya Mungu. Mama yangu, wakati Mungu anapokutendea, kaka yangu, baba yangu, popote ulimwenguni, neno la Mungu linasema hivi: kumbuka sana kulipa naziri uliifanyaka. Uko najivunia sababu uliifanya, labuda mwenyewe kushambre yako, labuda ulikuwa kushamba, labuda ulikuwa ni kumaji au pa nafasi ya kazi, ulizania uko naisema tu, au mbingu ilijua. Gabrieli alipeleka habari, na wakati alipeleka habari, mbingu ikatumainia ya kwamba kuko intérêt juu ya kazi ya Mungu kwenda mbele. Mbingu ikajiimpliquer na ikakubariki. Uko na kazi, unabarikiwa, unazaa, unajibiwa, unainuliwa, uko mkiti, unasahau. Sikia, iko laana kwako popote utakaposikia. Anayebahatika kufata ndani ya kanisa, ndani ya sijue kwenye maréseaux sociaux, kila mwenye ataona ujue ya kwamba tuko na problème leo mdunia siingi tayari ya uzini tena, tayari ya uloge tena, tayari ya uibe tena, lakini problème inabakia moja: lipa naziri uliyofanya mbele ya Mungu wako. Wewe unazania Mungu anasahau, anasema sitasahau, nitaidai mpaka kwa mwisho. Sikia, kitabu ya Kumbukumbu ya Torati inatuambia, na sababu ya ile tunakuita wewe mwenye.